Vilivyopo nchini na kufikia maamuzi
Ya kuamua kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma, CHAUMMA, ili niweze kutumia platform ya jukwaa hili kuendeleza mipango yangu ya kisiasa ya kuwatumikia wananchi. Na watu wanaweza kauliza labda kwa nini CHAUMMA na kwa nini sio vyama vingine? Vyama viko vingi. CHAUMMA kwanza, cha kwangu cha kwanza, ukisoma katiba ya CHAUMMA, na nafikiri ndio katiba pekee katika katiba zote za vyama vya siasa ambayo inatamka uwepo wa Mungu, kwamba ili uwe mwanachama wa chama hiki cha CHAUMMA, sifa moja kubwa, lazima uwe mcha Mungu, utambue uwepo wa Mungu. Kwa na ninyi, mimi mnanijua ndugu zangu, mimi ni mcha Mungu, mimi kwenye mambo yangu na imani yangu na Mungu, kwa kweli kwenye hilo eneo sina mzaha. Hilo ni jambo la kwanza lililonivutia. Na mahali popote watu walikomtanguliza Mungu, hiyo safari ni ya uhakika na watafika mbele.
Kwa hiyo ni green ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zimenifanya leo niwe hapa. Moja ya sababu ya pili iliyonifanya nije hapa, huku sikutani na watu wapya tena, ni wale wale 99% waliokuwa wana Chadema ambao walikishauri chama kuhusiana na masuala haya yanayoendelea na kuhusiana na chama kiende kwenye uchaguzi, lakini kwa sababu viongozi wa chama chetu walishupaza shingo, hawa ni wanasiasa, ilikuwa lazima watafute jukwaa lingine la kuendelea kutumikia wananchi ama kuendelea kufanya wajibu wao wa kisiasa. Kwa hiyo wakaondoka Chadema wakaja CHAUMMA. Leo wakati nimekuja hapa kwenye presi, yani tofauti na ningeenda kwenye vyama vingine, ningekaribishwa kama nilivyopokelewa, lakini ungekutana na sura nyingi mpya ambazo sijui. Leo sura zote nilizokutana nazo 100% ni watu ambao nawafahamu. Kwa hiyo siji kupata kazi mpya ya kufanya kazi ya siasa, wajibu wangu wa siasa tunajuana sisi mmoja mmoja kwa tabia zetu. Lakini ajenda yangu ya pili, ndugu zangu, ambayo imenifanya nijiunge na chama hiki cha Ukombozi wa Umma ni hilo jina lake. Nimeondoka kwenye chama kinachoitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Sasa demokrasia kule kweli imekuwa, na kwa matusi yale yanayotukanwa pale, na nasema demokrasia imekuwa. Chadema demokrasia imefanya nini? Hawaheshimu mdogo, hawaheshimu mkubwa. Ni matusi mtindo mmoja. Siwezi kuwa na amani ama utulivu wa nafsi kuendelea kubaki mahali pale. Nje ya hayo yote, kwa kiwango vile vile ambacho Freeman anatukanwa, mimi niko kwenye magrupu ya chama yote, anatukanwa Freeman, niko pale nasoma, navumilia. Sijawahi kunyanyua simu yangu nikamjibu mtu mmoja tu si hivi, hata siku moja. Sio hulka yangu, sio tabia yangu. Lakini nasoma yale mambo sasa, ninaona kabisa hata ningejidanganya na nikaja nikawadanganya hapa waandishi wa habari kwamba eti mimi James Mbowe ninaweza kuendelea kubaki Chadema nikafanya siasa za Chadema, huo ni uongo na ingekuwa ni utapeli kama utapeli mwingine. Kwa hiyo hayo ndio yalionisukuma sasa kujiondoa sasa rasmi Chadema na wale wa ndugu zetu wa matusi wapate hiyo. Sasa hata ninapotukanwa na mimi nisikie furaha kwamba sio miongoni mwao. Sasa nilikuwa natukana ni mimi ni miongoni mwao. Freeman anatukanwa yuko miongoni mwao. Alafu kitaka kujua haya mambo yana baraka za viongozi wa chama. Haya makundi ambayo yanamtukana mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe yana mtu anaitwa John Heche, makamu mwenyekiti wa chama. Yana mtu anaitwa Kaimu katibu mkuu John John Mnyika, hawa viongozi waandamizi na hawa waliovuliwa vuliwa hapo nani uongozi hawa, wajumbe wa kamati kuu ambao okay waliondolewa kwenye hizo nafasi mpaka zile taratibu za chama zitimie, wako kwenye yale makundi ambayo mwasisi wa chama anatukanwa, ambaye wanajua mchango wake kwenye hiki chama. Yaani leo ukisikia Freeman anaitwa msaliti, anaitwa Yuda, anaitwa majina yote mabaya. Ndio, yani mimi kwangu ndio role model wangu, alinifanya nipende kuingia kwenye siasa. Na ni role model wa wengi sana ambao wako hapa kwenye siasa. Sasa tunajua kuna msemo unasema pia pata fedha tujue tabia yako. Kuna watu wamekuja kukiuza chama. Wao wametengeneza, ila muda ni mwalimu, na Makala aliwahi kusema eche msirushe mawe wakati mnaishi kwenye nyumba ya vioo. Sasa ukweli utadhihiri tu, ni swala la muda. Leo nisiseme yote nikamaliza yote. Ninajua nitakuwa na nafasi na mimi ya kwanza kuja kwenye vyombo vya habari ambavyo mtapenda kufanya press conference na mimi, muwe na uwanda mpana wa kuniuliza maswali yapi ambayo mnatamani kujua. Nitakuwa niko tayari kwa moyo mkunjufu kuendelea na huo wajibu wa siasa, kwa sababu mmoja kati ya wajibu ama wito ulioko ndani yangu ni kutumikia watu. Na ndugu zangu, pengine just kuweka record, mwaka 2020 niligombea diwani. Moja kati ya majimbo yaliyopata madhira sana kipindi kile ni jimbo la Hai. Ndio kule ambako mlisikia watu wamepigiliwa misumari miguuni, watu wamekatwa masikio, watu wamelawitiwa, watu walifanywa kila aina, kupigwa shoti za umeme, mmenielewa, kuvuliwa nguo, kila aina ya udhalilishaji. Na mimi James ni mtu kati ya wale ambao nilikuwa nimewekewa mkakati wa kuliwa. Ashukuriwa Mungu, katika lile kundi ambalo alikuwa amepanga ule mpango, alinyanyuka tu mtu mmoja hivi ambaye nasema ni Mungu alimtumia wakati wanaondoka Moshi kunifata Babati, maana nilikuwa niko Babati. Nikapigiwa simu na mtu wa kwetu wa ndani wa chama ambaye alitafutwa na huyo kaka. Sitaki kuweka majina ya watu hadharani, unajua kidogo mimi na nidhamu jamani, kwa hiyo lazima nitunze hizo faragha za majina ya watu. Lakini nilivyopigiwa ile simu, mpango uliokuwepo sio tu si nitekwe nifanyweje, niondole, yani nimalizwe. Nikapigiwa simu. Sasa si simu za vitisho tushapokea pokea nyingi, kwa sababu huwezi kukaa kwenye siasa alafu usitishwe. Tunatishwa, tunavumilia, tunakomaa, tukukimbia. Kama kakaangu Lema, vitisho kidogo Canada kafika. Kwa hiyo mimi wakati huo wote nimepigiwa simu ya kwanza, kaka uko wapi? Nikamwambia niko Babati. Nikamwambia acha hiyo gari ulioenda nayo Babati, acha simu zako hapo, chukua gari nyingine, ondoka Babati. Nikasema sawa kaka, nitafanya hivyo. Baada ya nusu saa ile simu ikaita tena, nikapokea. Ananiambia kaka, hujazima simu? Nikamwambia kaka, nitazima, kuna kitu tu nilikuwa namalizia. Akaniambia kaka, nisikilize mimi, hili ninalokuambia ni jambo ambalo halina mashaka. Mpango ulioko dhidi yako ni mbaya, zima simu, ondoka Babati. Nikamwambia sawa kaka, nitafanya hivyo. Sikuzima simu, nikasema makamanda ni waoga sana. Akanipigia simu ya tatu.
Ile ya tatu ilinitisha kidogo. Aliniambia hivi, kaka, kama Mungu anatoa nafasi ya kukumbushana mambo yaliyotokea duniani, nitakukumbusha siku ya leo. Sasa hapo nikajua sasa hii ni taarifa ya tatu, hili sio jambo la mzaha tena. Kwa kweli nikazima simu. Na nilivyozima simu, nikachomoa line, nikaacha simu zangu kwenye ile gari, nikaondoka, nikarudi Kilimanjaro na gari nyingine ambayo niliazima Babati.
Nikiwa Kilimanjaro nikakosa amani sana usiku kama saa 7. Nikachukua simu nikampigia mmoja kati ya viongozi wakubwa waliokuwepo kwa wakati ule wa wilaya. Nikapiga simu. Kaka salama? Akaniambia salama. Sasa unaendeleaje? Safi kaka. Vipi bwana? Nikamwambia mimi bado ni mzima. Hata wale ambao mmewatuma Babati kwa ajili ya kuja kuondoa uhai wangu, waambie siko Babati. Niko Kilimanjaro, na kama mnataka kutekeleza hilo tukio niko sehemu fulani, mnaweza kuja mkafanya, au kama kuna vijana wengine ambao wako karibu wanaweza kuja kufanya. Kiliniuma kwa sababu kwa nini vitisho vyote? Kwa nini? Yani nilijaribu kupima huo uovu, why? Na hii nchi ile hali ni kubwa, yani hata tungepata hizi nafasi za uongozi, yako mambo mengi sana ya kufanya katika taifa letu. Kwa nini tu eliminate watu wenye akili? Kukosi kukimbia, nilipambana. Na mimi ndio kipindi pekee nilikuwa na line za simu 19.
Hata ndugu zangu walikuwa wanapata shida kunipata. Mimi nilikuwa nikishamaliza kuongea na wewe, hiyo namba tena naitoa kwenye simu naweka line nyingine. Nika survive kwenye nchi yetu. Sasa mpaka hapa tulipo leo, ndugu zangu, tunapozungumza haya, sio kwamba tukupitia madhira, lakini sio watu vile vile wa kila jambo ambalo unalipitia unaenda kulianika kwenye mitandao ya kijamii. Sio katika mazingira yoyote yanayotokea katika nchi yetu sisi basi tuamini kwamba hali ni mbaya sana, tusishiriki uchaguzi, tusifanye hivyo. Tusishiriki uchaguzi. Mimi ni Mkristo, nimesema. Nimetoka kanisani Jumapili, mchungaji anaombea uchaguzi wa mwaka 2025 uwe wa amani na uishe kwa amani. Mungu atupe nani? Atupe viongozi. Mashehe wanaombea uchaguzi wa nchi. Hawa ambao mnahubiri no reforms no election ni watu gani? Sio waumini, ni wapagani, hawana dini. Au Eriko ndugu yangu wanasali na wewe kwenye mizimu pengine. Lakini hawa ambao wana imani ya kwenda kwenye nyumba za ibada na kuabudu, hawa wote wanaelezwa umuhimu wa kwenda kwenye nini? Kwenye uchaguzi. Na je, ni kweli ndugu zangu wa Tanzania uchaguzi haupo?
Jinsi tunavyoaminishwa kwamba uchaguzi haupo, ni kweli haupo. Mipango imeendelea. Tume imeshatangaza ratiba ya uchaguzi mkuu. Tume imeshatangaza ratiba ya uchukuaji wa fomu. Na vyama vya siasa vimeshaendelea na michakato ya kufanya nini? Ya wagombea watiania nafasi mbalimbali kuendelea kuchukua nini? Kuchukua fomu za kugombea na kuomba ridhaa ya kuwa viongozi kwenye maeneo yao. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwa kuhitimisha, kati ya mengi ambayo nimeyazungumza siku ya leo, nitangaze hapa wazi kwamba leo nitajiunga na Chaumma rasmi na nitakabidhiwa kadi yangu leo ya wanachama. Na leo leo kama mwanasiasa ninatangaza kupitia nyie azma na nia yangu ya kugombea ubunge wa jimbo la Hai. Kwa nitaomba ridhaa ya chama hiki, chama changu kipya, wanipe ridhaa ya kwenda kugombea ubunge wa jimbo la Hai, kwa sababu wana Hai wanahitaji uwakilishi kwenye vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo hayo ndio ambayo nilisema niyaweke mbele yenu na
The global AI market is projected to reach 1,770